Ushindani mwingi. Ukiona uko kwenye mahusiano ambayo mnashindana zaidi ya kuendana, shida. Haya ni mahusiano feki. Mnashindana zaidi ya kuendana, haya ni mahusiano feki. Kivipi? Hakuna aliyeko tayari kushuka. Hakuna aliyeko tayari kukubali kosa lake. Kila mmoja anamwambia issue ni wewe, issue sio mimi. Issue kwani nani alianza? Wewe ndio ulianza. Mimi nilikuwa nakuelezea tu, wewe ndio ukaanza kuongea. Wewe ulichoelezea ulikuwa umeshakosea. Yaani wewe ndio ulianza kukosea. Mpaka mnataka mtafute rula kupima kosa liliko. Hakuna anayekubali kosa, hakuna anayekubali kushuka, hakuna anayetaka kujirekebisha. Mnashindana kwenye kila kitu. Mpaka ukitaka kutoa hoja unai withhold kwanza, kwa sababu unajua hapa tutaanza kushindana. Mpaka katika kuongea mnaanza kuambia kabisa, kuna kitu nataka nikwambie lakini naomba tusishindane. Yaani kwa sababu umeshajua kabisa mtashindana. Mara nyingine unaweza kulala kwenye ndoto ukaanza kuota mnashindana. Mtashindana kila kitu, mtaenda kwenye watu, mtakula, mtashindana. Uma unatakiwa ushike huku, huyu kisu unatakiwa kushinda huku, wewe ni mshamba, wewe ni nini? Mtashindana kwenye kila kitu. Mtashindana. Yaani hakuna mtu hamwezi kukaa dakika 2 3 na conversate with love. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hizi zitakusaidia kujifahamu kwamba uko kwenye mahusiano feki. Na naomba nikwambie, kama uko kwenye mahusiano feki na umegundua uko kwenye mahusiano feki, huna haja ya kuendelea kupoteza muda, kwa sababu muda haumsubiri mtu hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Time will never wait for you. Muda unakwenda, siku hazigandi, unabadilisha umri, unazidi kuzeeka. Ni vizuri utumie muda huu kujenga mahusiano yako. Mtu awaye yoyote asidharau ujana wako.